Wote naonaje mkisimama wapendwa? Jamani, Pastor Malima ni rafiki yangu wa siku nyingi, tangu akiwa Shemasi Kirumba, baadaye akawa mwinjilisti wa Mtaba, na mimi ni miongoni mwa watu waliomshauri akasomea uchungaji. Amina. Na Pastor Malima ameniheshimu sana, hata kwenda Ukara yale mahubiri yalikuwa ya kwake, lakini aliniheshimu akaniachia kituo, akasema Kugoya, nenda kwetu katoe injili, mimi nina majukumu mengine. Nikaenda na kwaya Amani, kwaya mnipungie, mbarikiwe sana, na Mungu alitenda kazi. Sasa sisi, mimi na mke wangu, tuna zawadi iko wazi mkononi, lakini ina maana kubwa sana. Baba, hebu fanya kitabu hiki kwenye sehemu ya picha. Hivi vitabu, mwandishi wa vitabu hivyo ni mimi mwenyewe. Ninamiandika vitabu vitano. Kimoja na majina, nina jina moja tu kwamba Maisha. Kitabu cha kwanza kinaitwa Maji ya Maisha, kiko Morogoro. Nafikiri kitatoka mwishoni mwa robo hii. Kitabu cha pili kinaitwa Alama ya Maisha, kiko kwenye soft copy, na sura ya pili imebeba Bibi Boke na kazi aliyofanya na alama alivyoacha. Kitabu cha tatu kinaitwa Maisha na Talaka. Ndoa, maisha ya ndoa na talaka. Kitabu cha nne kinaitwa Maisha ya Familia Yangu. Hiki kitabu ni cha familia yangu. Huyu mama tangu nilipoanza uchumba mpaka tumeoana sasa hivi ndoa yetu na miaka 41. Ina maumivu yote, changamoto zote, machungu na kila aina iko humo. Ilikuwa nimekiandika kwa ajili ya familia yangu tu, lakini tuliona tusiwe wachoyo, maana tunajifunza kutokana na familia za wenzetu. Kwa hiyo kiko sokoni. Na hiki kitabu nilicho nacho kinaitwa, ndio kitabu changu cha tano, kinaitwa Ratiba ya Maisha. Nataka niwaambie nchi za wenzetu wamefanikiwa sana kwa sababu ya kujali muda. Na nataka niwaambie hata swala la uokovu, mbingu zitaangalia muda. Unaweza kuwa mwaminifu sana kwa kila kitu, lakini kwa sababu una tabia kutojali muda, vikao vikipangwa saa 3 unafika saa 4, nafasi ya mbinguni unaweza ukaikosa. Mambo yote yameandikwa kwenye kitabu hiki, na kuna nakala chache zitauzwa kwa pea. Hiki na hicho kitauzwa shilingi 10,000, lakini ukivihitaji utaenda pale Mkuyuni, ofisi ya Nyota Driving School, utavikuta pale. Ni chache, lakini hivi nampa rafiki yangu pendeleo. Kwa mara ya kwanza kitabu hiki nakabidhi kwa leo. Hakuna ambaye imeshakisoma bali na familia yangu. Sasa rafiki yangu, najua kwa kuwa unajali muda sana na una mipango mikubwa mpaka na mashamba, kitabu kitakusaidia kwa sababu muda ndio utajiri. Ukiangalia unaweza ukajiuliza, kwa nini vyombo vya habari vinajali muda? Kwa nini vyombo vya anga vinajali muda? Utapata kwenye kitabu hiki. Nilishawatembelea kila idara, nikaongea naye, nikaongea nao, nikaona hata sisi tunaweza kujali muda. Amina. Basi mama, na wewe sema kidogo juu ya kitabu hicho kabla hujakabidhi.
Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni muweza wa yote. Na hii ni zawadi. Zawadi ni zawadi, hata kama ni kidogo ni zawadi. Inathaminiwa. Sasa kwa kuwa sisi ni marafiki wapendwa, mama mchungaji ni mama wa watu, na kwa sababu mwinjilisti aliandika hii kwa sababu ya familia yetu, na bado mama mchungaji anaendelea kujifunza na kulea akina mama.
Hiki kitabu kitamsaidia kulea kina mama wengi, na hiki kitabu kitasema kwake, kitabu kitasema kwa wanaye, kitabu kitasema kwa wajukuu, kitabu kitasema kwa watu wote ambao watajifunza kwa kusoma hiki kitabu. Mama mchungaji, na kukabidhi hiki kitabu ikusaidie kulea kina mama wadogo, maana ulituambia kwamba wewe ni bibi, lakini bado unaendelea kulea wengine. Wapo watu wako huko, walee vizuri. Bwana akubariki na nakutakia kila la heri.